Penda waombewe tu. Ni vizuri utaombewa, lakini kuna wakati hata ukiombewa Mungu hatafanya. Mungu atataka uombe wewe peke yako. Amen. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza maombi, kwa sababu maombi ni ya muhimu kwa kila mmoja wetu. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Fungua kitabu cha Isaya 33 mstari wa 6.
Kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 6. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba.
Asante.
Amen.
Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba.
Ya akiba.
Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Lakini kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Nyakati zako zitakuwa imara. Nyakati zako zitakuwa za wokovu. Nyakati zako zitakuwa za uzima, zitakuwa za ushindi. Lakini anasema kumcha Bwana itakuwa ni hazina yake ya akiba. Nataka nizungumze kidogo hapa kuhusu kumcha Bwana. Katika ulimwengu wa sasa watu hawapendi kumcha Mungu. Kuna kitu kimebadilika siku hizi. Kuna kitu kimebadilika. Na kama kanisa la Yesu, watumishi wa Mungu hawatatafuta namna ya kuweza kuleta lile kusudi la Mungu liwepo, itakuwa huko mbele church haitakaa vizuri. Kwa sababu watu wameacha kumcha Mungu, watu wanatafuta pesa, watu wanatafuta nyumba, watu wanatafuta magari, watu wanatafuta waume, watu wanatafuta wake, watu wanatafuta umaarufu, watu wanatafuta waume zao waokoke, ni sawa. Watu wanatafuta wake zao waokoke, watoto wao waokoke, ni sawa. Watu wanatafuta watoto wao wapate kazi nzuri, ni sawa. Watu wanatafuta, yani kuna kitu kimegeuka. Badala ya watu kwenda kuitafuta hofu ya Mungu, wanatafuta vitu vingine ambavyo kama mtu hayuko makini vinaweza vikamtoa kwa Mungu. Yaani kumegeuka, swala la wokovu alipo. Watu hawatafuti wokovu. Watu wanatafuta vitu vya dunia. Sijakataa kutafuta vitu vya dunia kwa sababu bado tuko duniani. Lakini naomba Mungu atangulie, alafu vya duniani vifate nyuma. Nasema vya ufalme vitangulie, alafu vya ufalme vitangulie, alafu hivi vingine vifate nyuma. Mimi sijui kama unaona kwamba mambo yamebadilika. Yeah? Wangapi wanaona kama mambo yamebadilika siku hizi? Yaani haumkuti mtu anaenda kanisani kutafuta hofu ya Mungu. Ni wachache sana wanaenda kanisani kwamba tunaenda tumsikie Mungu. Mungu anataka tuwe na mwelekeo gani? Mungu anataka niishije? Mungu anasema nini leo? Wachache sana. Wengi wanaenda kwa sababu hana mtaji. Mtaji umeharibika. Naenda kanisani kwa sababu kuna kitu kiligonga gonga jana juu ya bati. Naenda kanisani kwa sababu hana kazi, hana biashara. Kwa sababu mume wake alimjibu vibaya jana. Kwa sababu ndoa yake inasuasua, kwa sababu mume wake ni kama hamuelewi elewi. Lakini ukute mtu anaenda kanisani kwenye ibada, kwenye huduma, kwamba ninaenda kusikia Mungu anataka nisikie nini, Mungu anataka kusema na mimi nini. Ni wachache sana. Na ndio maana ukitangaza maombi wanapungua, ile kuja kujiombea wenyewe wanapungua. Sasa lakini sio msingi wa wokovu huu. Hiki ni kitu kingine kabisa ambacho hata Mungu anashangaa.
Lakini watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie tuwafundishe watu. Lakini pia na wewe nakufundisha hapa, nimeanza na wewe kwamba ebu geuza mwelekeo wako. Usiwe yule wa kutafuta vitu, uwe yule wa kumtafuta Mungu. Haleluya. Kwa sababu hivi vitu hata havina uzima wa milele, lakini Mungu atakupa uzima wa milele. Mimi nawaambia ukweli, hata kama ungekuwa na magorofa lakini huna hofu ya Mungu, huwezi kumcha Mungu, ni bure kwako. Ni bure. Lazima tumche Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika wakati huu watu wabaya zaidi huku duniani, wabaya ni hawa watu ambao wanasema wameokoka hapa duniani kwa sasa. Watu wabaya zaidi ni hawa ambao wanasema wameokoka lakini ni kivuli. Wao ndio waongo, wao ndio wana vitu vya yani uelewi. Ukija kugundua unasema huyu ndio yule. Kwa sababu sasa ile kwamba ameokoka kila mtu anamwamini. Lakini akigeuka hivi ya kuonesha picha ya pili, huwezi kuamini. Na hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawana hofu ya Mungu. Hawana hofu ya Mungu. Lakini watu wangekuwa na hofu ya Mungu. Siku ya Jumapili hapa katika ibada ya kwanza hata ya pili, uwepo wa Mungu ulikuwa wa hali ya juu sana. Na uwepo wa Mungu ulikuwa wa hali ya juu sio kwa sababu watu walikuwa wanaanguka. Achana na hiyo watu kuanguka, achana na mapepo kutoka. Hivyo ni vitu vidogo sana. Lakini ile kwamba mtu unainua mikono unamwabudu Mungu, nasikia kweli nimemwabudu Mungu. Yeah? Hiyo ndio tunamaanisha kwenye ibada. Ambapo sasa imepotea hiyo, haipo. Haipo kwa sababu watu wanamuinulia Mungu mikono ni waongo, wanamuinulia Mungu mikono wanachukiana, wanamuinulia Mungu mikono wananenana vibaya, wanamuinulia Mungu mikono hawasikilizani, wanamuinulia Mungu mikono wako vibaya. Ibada inakosa Mungu. Sikiliza. Ibada inaweza ikawa na nguvu ya Mungu lakini isiwe na Mungu. Eh? Ibada inaweza ikawa na nguvu ya Mungu lakini isiwe na Mungu. Na ndio Biblia inasema mtafuteni Bwana na nguvu. Unaweza ukawa na nguvu za Bwana lakini hauna Bwana. Na unaweza ukawa na Bwana na usiwe na nguvu zake. Haya ni maombi yangu kwamba kabla Yesu hajarudi, kabla Yesu hajarudi, alitengeneze kanisa la Tanzania kwa sababu liko vibaya. Liko vibaya na kuambia. Kukusanyika maelfu si shida, watakusanyika. Lakini Mungu yupo kati yao. Mungu yupo katikati yao. Unakumbuka wana wa Israeli, Mungu akawaambia mimi siji hapo, maana nikija kati yenu nitawamaliza, lakini nitamtuma malaika wangu. Yaani unajua hapo alimtuma malaika, hakuja yeye. Hakuja, alituma malaika awatangulie Waisraeli. Baada ya Musa kusema kwamba uso wako uende pamoja nasi, Mungu akasema sasa wacha nitume malaika ili mbele yao aende kama nguzo ya moto, ili mbele yao aende kama wingu. Lakini akasema mimi siendi. Unaweza ukafurahia sana kwamba Mungu alituma malaika, Lakini haikutakiwa kwenye safari ile Mungu atume malaika. Alitakiwa Mungu awepo mwenyewe. Hatuhitaji nguvu za Mungu. Tunamhitaji yeye awe kati yetu, ndipo tuzione nguvu zake.
Amen.
Kama nguvu zake zitakuja hapa alafu yeye mwenyewe hayupo, ni sawa na kufanya utapeli. Kwa sababu tutasema Mungu yupo na hayupo. Sawa, nguvu zake tunaziona, lakini yeye yupo? Mimi nakwambia Mungu akiwepo mahali, hofu yake iko hapo.
Oh yes.
Hofu yake iko hapo. Lakini nguvu yake ikiwa mahali, yeye hayupo, nguvu yake iko hapo, lakini yeye hayupo, watu watafanya kila kitu. Watu watatapeli, watu watakuwa ni waizi, watakuwa ni waasherati, watakuwa ni waongo, watakuwa ni wenye chuki. Lakini akigeuka hivi, nguvu ya Mungu ipo. Kwa nini? Lazima utasahau mambo ya mke, utasahau mambo ya watoto, utamtafuta yeye.
Yes.
Sawa sawa na kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 36, 33. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 inasema, utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Unaweza ukamtafuta Mungu ili akuponye mgongo, ukakutana na nguvu yake akakuponya mgongo, hizo nguvu zikakuponya mgongo, lakini kesho ukaanza kupata shida ya moyo, kwa sababu ulikutana na nguvu zake ila hujakutana naye. Mimi napenda nikutane na Mungu.
Amen.
Katika ibada nikutane na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unataka kukutana na nani? Unataka kukutana na nguvu za Mungu au unataka kukutana na Mungu?
Kukutana na Mungu.
Kwa sababu hata punda, yule punda alikutana na malaika, hakukutana na Mungu.
Yes.
Punda aliyembeba nani? Balaamu, si ndio?
Yes.
Punda aliyembeba Balaamu alikutana na malaika, hakukutana na Mungu. Na punda akazungumza. Hebu piga picha. Wangapi wanafahamu punda?
Yes.
Ushawahi kuona punda? Kuna wengine hapa mjini hawajawahi kuona punda. Wapo. Wameona kwa picha. Sawa. Hebu piga picha punda na ule mdomo wake na alivyo punda. Punda kama punda. Alafu anaanza kuongea kama mtu. Anaanza kuzungumza. Piga picha tu, punda akaanza kuzungumza kama mtu. Anajitetea kama mtu, punda. Alafu huyo huyo aliyempanda huyo punda bado hajaweza kuwa mshindi. Alishupaza shingo kuendelea na safari. Yaani kama amegeuza tu mazingira, lakini ingekuwa amekutana na Mungu kama Mungu, angesema hii safari siendi tena. Nageuza mzima mzima, sitaki kwenda tena. Ukikutana na nguvu ya Mungu, usikutane na Mungu, utatoka nje ya geti, utaanza kumsema mwenzako vibaya. Utatoka nje ya geti la kanisa, utapiga simu, utasema uongo. Unajua sasa niko Moshi, kumbe uko hapa Mianzini, Arusha. Ulikutana na nguvu ya Mungu, lakini hukukutana na Mungu. Ukikutana na Mungu utaacha kiburi. Ukikutana na Mungu utaacha chuki. Ukikutana na Mungu utaacha dharau. Ukikutana na Mungu utaheshimu watu wengine. Ukikutana na Mungu utatenga muda wa maombi hata usipoambiwa na mtu uombe. Ukikutana na Mungu, tukitangaza maombi hautakosa.
Lakini ukikutana na nguvu ya Mungu itakugusa, utadondoka chini, mapepo yatatoka. Lakini si ajabu yakarudi tena kesho kutwa, kwa sababu ulikutana na nguvu ya Mungu ila hukukutana na Mungu. Ndio tafsiri hiyo kwamba Biblia inasema mtafuteni Bwana na nguvu zake. Mtafute Bwana na nguvu zake. Ukiwa na Bwana na hauna nguvu zake, unakuwa mtu wa dini. Lakini ukiwa na nguvu za Mungu na hauna Mungu, unakuwa mwongo, unakuwa nabii wa uongo, unakuwa tapeli, unakuwa mharibifu, unakuwa mwongo, unakuwa mbwa mwitu, kwa sababu nguvu za Mungu lakini hakuna Mungu. Unapaswa kumpata Mungu. Ukimpata Mungu, hofu yake inakuja ndani yako.
Yes.
Ukipata hofu ya Mungu, unaipata na nguvu yake. Kwa hiyo unatembea na Mungu, unatembea na nguvu zake. Ninaomba tufute haya mawazo ya kutafuta nguvu ya Mungu. Tumtafute Mungu atupe nguvu zake.
Amen.
Tumtafute Mungu atupe nguvu zake.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nawaambia ukweli.
Yes.
Tukienda hivyo tutafika mbali.
Oh yes.
Lakini bila hivyo hamna kitu.
Oh yes.
Hamna chochote. Nataka angalau siku moja tufike mahali kwamba waimbaji wanaweza kusimama wakainua mikono wakatuongoza kwenye sifa, alafu mhubiri ashindwe kusimama kuhubiri, maana utukufu wa Mungu umeshuka kwenye nyumba ya Mungu. Kwanza tunapoabudu mtu mwingine anamkosoa yule mwimbaji, amefungua macho, inua mikono. Yaani ukifikia level ya kuwa na Mungu, hakuna mtu anakuambia inua mikono. Hamna.
Oh yes.
Hamna mtu anakuambia inua mikono. Unainua mwenyewe.
Yes.
Hakuna mtu anakuambia piga magoti, utapiga mwenyewe. Hamna. Kwa sababu mahali ambapo Mungu yupo ni mahali pengine. Mimi nataka tumpate Mungu. Haleluya.
Amen.
Nataka tumpate Mungu.
Oh yes.
Nataka tumpate Mungu.
Amen.
Nataka tumpate Mungu.
Oh yes.
Wangapi wako tayari kumpata Mungu?
We are ready, Daddy.
Uko tayari kumpata Mungu?
Oh yes.
Uko tayari kumpata Mungu?
Amen.
Uko tayari kumpata Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi unajua kuna muda hata wakati wa maombi hutaki hizi kelele za hizi vyombo. Hutaki kuchangamshwa na chombo chochote. Unataka wewe kama wewe uwe katika uwepo wa Bwana.
Oh yes.
Muda mwingine haitakiwi, muda mwingine mtu mbele za Mungu tuachane na kelele. Labda kama ipite kawimbo hapo, kametulia kawimbo kazuri, ka uwepo wa Mungu, ka utukufu wa Mungu. Mimi ningeomba tubadilike hii mbegu yote hapa.
Amen.
Hii mbegu ya kumtafuta Mungu yote hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tumpate Mungu.
Yes.
Tumpate Mungu. Unakumbuka mifupa ya Elia, Elisha ilikuwa na nguvu ya Mungu.
Elisha. Yes.
Alipotupwa mtu, watu walikuwa wanaenda kuzika. Maadui wakaja, walipoona maadui wamekuja wakamtupa huyo mtu aliyekufa, wakamtupa. Kumbe bahati nzuri wamemtupa mahali ambapo kwenye mifupa ya nabii Elisha. Akatupwa hapo. Alipotupwa watu wanakimbia vita. Yule maiti alipogusa ile mifupa, kwa sababu ya ule upako na ile nguvu iliyokuwa kwenye mifupa ya Eliya, yule mtu akafufuka na yeye akaunga foleni kukimbia.
Yes.
Lakini mifupa ya Eliya ilienda mbinguni?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kama haikuoza kuwa vumbi, iko mpaka leo.
Yes.
Eh?
Ndio namaanisha kunaweza kukawa na nguvu ya Mungu, lakini Mungu hayuko hapo. Unaweza ukawa na nguvu ya Mungu kama mifupa ya Elisha, lakini you are nothing. Huna lolote, huna chochote. Unaweza ukawa na nguvu ya Mungu kama mifupa. Unaweza ukawa na nguvu ya Mungu kama punda. Yule punda, nguvu za Mungu zikamshika, zikamgeuza, akaongea kama mtu, lakini bado alibaki ni punda. Bado alibaki ni punda. Kuna siri ambayo church inapaswa ijue. Kuna barabara tunatakiwa tutoke. Nakwambia ukweli. Kuna barabara ambayo tumeipita. Kanisa la Tanzania tumepita. Tunatakiwa tutoke kwenye hiyo barabara. Bila hivyo, hapa mbele kutakuwa na kazi ngumu sana ya kutengeneza kanisa. Ngumu sana. Ngumu sana. Okay, hata sasa hivi kumeharibika. Lakini tunaweza tukawahi kabla hii rangi haijabadilika kabisa. Tunaweza tukawahi. Ninaanza kwako hapa Arusha Soul Healing. Achana na nguvu ya Mungu peke yake. Mtafute Bwana Mungu na nguvu zake.
Amen.
Ukimpata Mungu utakuwa na hofu ya Mungu.
Oh yes.
Ukimpata Mungu utafanya ibada katika roho na kweli.
Oh yes.
Ukimpata Mungu hautasubutu kusema uongo, hautasubutu kutunga hila, hautasubutu kutapeli mtu, hautasubutu kuiba, hautasubutu kuchukia watu wengine, hautasubutu kukaa kikao cha uongo, hautasubutu kuwatafuna wengine kwa maneno mabaya.
Oh yes. Amen. Oh yes. Yes. Amen. Oh yes.
Utakapoona mema ya wengine utafurahia. Utakapoona furaha ya mtu utafurahi pamoja naye.
Amen.
Utakapoona mtu analia utalia pamoja naye.
Oh yes.
Hautafurahia mabaya yakimpata mtu, utafurahi mema yakimpata mtu.
Ndio. Amen.
Lakini kama una nguvu ya Mungu lakini huna Mungu,
Yes.
utakuwa mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Ninataka kabla Yesu hajarudi tupate kanisa hapa.
Yes. Yes. Amen.
Au ni watafuta miujiza? Sijasema usitafute muujiza, lakini hebu mtafute huyo mwenye miujiza.
Yes.
Nasema mtafute mwenye miujiza, kwa sababu utapata muujiza alafu utatupwa jehanamu baadaye.
Amen.
Utapata muujiza alafu bado utapotea. Hebu mtafute Mungu mwenye miujiza akutendee muujiza.
Amen.
Abadilishe maisha yako.
Yes.
Abadilishe maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanasema Bwana nisaidie?
Bwana nisaidie.
Wangapi wanasema Bwana nisaidie?
Bwana nisaidie.
Uko tayari?
Oh yes.
Uko tayari?
Ndio.
Sasa leo nataka tuombe.
Yes.
Nataka tuombe. Mwambie Mungu, nimeomba maombi mengi sana, lakini sijawahi kuomba maombi haya.
Yes.
Ninataka unifanye kuwa mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Umeomba maombi mengi sana, lakini hebu leo nenda mwambie Mungu, nimekuwa mtu mwongo sana. Siwezi kulala bila kusema uongo. Siwezi kumuona mtu nisimsengenye. Siwezi, mwambie Mungu, siwezi kumuona mtu nisimnene vibaya, nisimchukie. Naomba unisamee, nipe upendo wa kweli. Hebu leo tukaombe hayo maombi. Kwa sababu hata unaweza ukaomba ukasema, Mungu napokea, napokea kwa jina la Yesu, tunachukua vya kwetu, tunachukua sawa. Lakini umewahi kufikiria nini kinachokuzuia usipokee hicho ambacho unatamani kupokea? Huenda ni tabia yako ya chuki, huenda ni tabia yako ya dharau, huenda ni hiyo tabia ambayo ni chafu, haifai, inazuia hata Mungu asikutendee jambo lolote kwenye maisha yako. Nataka leo uende mbele za Mungu, uangalie upande wako. Uko sawa na Mungu? Au umejaa hila, umejaa uongo, Umejaa masengenyo, umejaa maneno machafu, umejaa vitu vya siri. Sijasema usiwe mtu wa siri, lakini ni siri gani ulionayo? Ni ipi? Nataka tuende mbele za Mungu. Simama hapo ulipo. Biblia inasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Kumcha Bwana ikawe hazina. Utakapomcha Bwana na kumcha Bwana kukawa hazina kwako, ndipo nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, zitakuwa nyakati za hekima, zitakuwa nyakati za wokovu tele. Lakini lazima kwanza kumcha Bwana. Naomba tupate wimbo mmoja wa kuabudu, alafu tuende mbele za Bwana. Nataka uende na hilo hitaji mbele za Bwana. Mwambie Bwana tusaidie. Hata ili kanisa, huduma hii iwe ni huduma ya mbinguni. Kama watu waligeuza lengo wakasema tu tunaenda hapo ni nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zipo. Mungu ageuze hiyo kitu. Mtu akiingia kwenye ile geti isiwe ni kwa ajili tu ya nguvu za Mungu, iwe ni kwa ajili ya kumpata Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Iwe ni kwa ajili ya kumpata nani? Kumpata Mungu aliye hai. Nataka tuimbe, twende mbele za Mungu kila mmoja. Elohim,
Adonai, Elohim, Elohim, Adonai,
Shama,
Shama, Oh Elohim,
Elohim,
Adonai,
Adonai, Shama, Shama,
Shama, Shama, Oh Shama,
Shama,
Oh Shama,
Shama,
Shama, Elohim,
Elohim, Adonai,
Adonai, Shama,
Shama, Shama,
Shama, Oh Shama,
Shama,
Shama, Oh Shama,
Shama, Shama, Shama,
Shama, Elohim,
Elohim, Adonai, Shama, Shama.
Oh Shama, Shama, Oh Shama,
Wakati wa wimbo utakuwa ukiendelea kwa chini. Nataka tuende mbele za Mungu kwa maombi. Nataka uombe, mwambie Mungu, nataka nipe hofu yako. Ninakutaka wewe na kuhitaji wewe kwenye maisha yangu. Nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu, mwambie nakutaka, nakuhitaji, unisaidie. Nahitaji rehema. Nimeenda bila wewe. Nimetembea mbali mrefu bila wewe. Nimeenda peke yangu. Shama Elohim, Adonai Shama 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 Elohim Adonai Shama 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 Oh Shama Elohim Adonai Shama Shama Rakabaka shoto rakatarabaka Rekobora soto rakataraba shidibikanda Liribakora rabasata rakataraba shidorabaka Rabokokora riba soto rarikanda ririkanda labaka Rikobo shandala rabako sotorianda labako raba Rakapaka shete rebebo zotorianda bakatia Rikorobo shiria bakatiri bikorobo sotorianda Rikanda labakora barito Rikobo rikanda rikita rikosiribande Likorobo sikiri bishikiriando Rikanda labasotorianda labaka Rakatira bakora bashinda rabaka Rikorobo sikiria bakatira bakokora baka Kaparatari kandoro sakishotorika Shakapakatira bakotorika sike Oroboko sakatira bakandara Lakora bashekatora bakatira baso Rakataka ya bakasokotari Rakapakorire bashotorikata Rakatira bakatira bakarabaka Rakatara bakaria rikotorika Shikiri bikandala bakotara bakariarika Oroboko sokotarika tayaka Shakaraba satayabaka Ikandaraba sotira Korabakataka Rakataka yabaka Shakatarabakatika Paratotorabakata Shikarabakataka Rakabakataka Rakatarabakataka Rikatata Shakatarabakata Rikatata Rikatata Robosokotorabaka Ikarabakatayaka Shakarabakatakaya Rikopokorosakata Reketokorasikataya Orabashakatalabaka Rakatakasakashaka Rokopokorabasikete Rikatakasakashakataya Rakotokorabasekete Rikopokorabikenoria katara Rikorobosikete Rikasakapakata Rikandalabakata yakasaka Katapaka sokotoria bakana Rikamandorobo sotoria ndikana makaraba sokoto Ikorobo sakateria bakandira bakatara bakokora Rikatara bakatika soko shapaleta Rikorobo seketeria bakandara bakatiri Rikandala bakata ikarabo kokora kataya Rikandara katika soko shaka Parasata ya bokokora baketeria kusiki Ikanda baka sokoshete la rosanda rabakito makiria manda katiro sokoshe reke soporatira na katira ndokoso rakasika shikutura bakata rakoshanda la bakosekete rakusakata ya shandalaka rikanda rabakusikete rikopoko shakata la
Katayabashandaraba, Rikotorobo Seketeri, Rikandala Bakoria Bikindi, Rimasora Biretorindara, Rikandara Bakura Rabakala, Rikorobo Kokora Bakatere, Rikorobo Kokora Bakatira, Irabakokora Bakasakata, Irabakokora Bakatayaka, Irikandara Kokora Bakatira, Iribikandara Kotora Bikesoto, Ikaparatoria Pisotorapa, Ipakatika Sokushakate, Loriandikana Mandekereka, Irabakorobo Sakatira Bakorare, Rekataya Bakokora Bakita, Ikarababa boboriaba, arababa bobobobori, iribabobori aribori baribo, irabobobori abakora barira, iriraborira baritaritorira, irobokorire besherera, orari kandaririkata, iribokokora tire torosape, paratoria parasitorate, arakata yakakaramanda, ikandala bakokorate, ereketa yakokora rikanda, iribikatora bakokora, iribakotora bikomanderebeka, orakashina robokokora, irabakutara basakata, irabakokora bakatirende, arabokokora basotoria tarisosashete. Naomba hofu yako, naomba hofu yako. Shakarabakorasa, Rakataya basotora, Rekatira bakokora, Rikotora bisotora, Rakatira bashotora. Shaba. Karabababasi, Rekotora riririririri, iririririririri, Likandala la babori, Lamashanda la bakoraba, Irabakotora bisebelato, Irabokokora bashinaroba, Orabakokora bikendora baso, Oriabikanda la bokoriana, Rikata yabokokorara, Arabababababababa, Arababababababa, Irabababababa, Irarararababa, Arararababababa, Orabababababasha, Orababababababa, Orabababababa sakata, Orakata rabakata yaka, Rakapakati karakata, Uraposete repeke, Rekapakati kayakaka, Urabokora basotonama, Ikiriandori kandari kandaririka, Iriakora mendari kopora teriranda, Kurara shakatira lorobozo, Paratira bakatiri barosotorina, Ikamando robo shotoriandereza tora, Leparotari kandira bakokora, Likarosatire bereturindara, Lira mandorobo saborato, Iribakora bakira mandere basoto, Likora baro sabaratori, Likatorindara satorina, Baratora bariketoro borike, Karingandara kutaringandari karindarita, Rikandari kandari kanda, Rikaparotari kandarika, Ikaramandoro kotira katareka, Rekaporateria rokoseke para, Paratora bakatira bakarire, Rikorobo sotora bakata, Rikaraba kukuraba, Irabakara, Irabakara, Shorimanda, Shorimanda rikandari, Shorimanda rikanda, Shotorabi keborati, Makarinda, Lala rosarirata, La porateri tarindora, La korobori teri taratorindere, Rikorobo soporaterira, Shoramandere beketeriro rosa, Lorikanda rikasarotori, Urabako shandarara, Lorabasiribika. Thank you, Lord. I worship you. Kuna Kama wewe. Elohim. Arababababababa. Irikabobobobobori. Irikanda ririkataya. Urikanda rikando rikoria. Para papa parikata. Peria bokotoro sate. Rikoporatira bakokora. Reketeria rikanda rikisa. Paritori tari tarita. Ikarataro soto. Parosarita. Rakatora bikepo. Parakatara. Rosora barito. Parire sorire. Kiriro kororo sarira. Rekeriro sororo boriri. Borira boribaro sorira. Korobori kosorire. Keriro sarirande. Korobo kotori kandari. Paro sarika. Karinganderi boso. Borisere bakorisota. Shora bakotari. Karisorobokorite. Parakatayabaka. Parisora bakatori. Lira bakosori bariso. Sheremanderi bokori. Ikindara. Ikarando. Iparasoto. Karandara. Parindaro. Leriroso. Mandirise. Karandori. Paratoriranda. Karisora rabokoko. Kanda bakaso. Shalalalalala. Shalalalaroroboko. Parinderererere. Arabakukurarisorire. Mimi na hofu yako. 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 Rabababa. Rabababa. Orikabababa. Orakebebebebebe. Sharararara. Rakutarikatiri sopasha. Shonarobakotorika. Rabakarira. Rakapapapapapa. Ritatatata. Ratototorarere. Retetetetetete. Shapapapapapapa. Shedededededede. Redededededede. Redededededede. Orororororororo. Redededededede. Ararararararara. Arararababababababa. Rakatatatarabakokorabakiri. Shererererererere. Oh, rabaka. Rakutarikata. Karikatira kasoko shakata. Loroboko sakataya. Oh. Arababababababo. Orisherera loririka. Irimandorirandaririka. Parosaka shepela torina. Karakatara kataya. Liramando koroboso. Periatira bakotoriranda. Rakararararararara. Pararabakatarabakarasa. Kararabakosopora taraka. Turikarabasorirande. Kiribasora baritarirara. Kurabashele banderekete. Kirabakutari karabasokoto. Karabakukurabaka. Karabababuria bandarabaku.
Karabakotorabasepela lepela batoritaramandoroko ipela barosaparita kandarabakatorina mando parisotorabaketerinama lakarabashotolama rikatarabakokorari rikarabarosaringana irabakotarabasepela rikorobosakiramando paritarabakokoraba rekatarabakokora rababababababa iraparasatarabaka irabakotarabarigandala loriabakora biremende paritaringandarabakoroso rikasakatarabako raparasatarete reparataratarita rikatira tarotorita iriteritoritoroto ritoritaratariterita rakatara paratorite raporasete rapakata rakutari katarata rikatari tarandoreso paratori tarindarata rakapapapapa paritarararaba repepapapapapa repakatara papa paritora tiratiriri kuripara sorerere likoromondarikana. Arabababa shabaralala irimandoroboko karimandoroboko karabakuriribe paresotorinama ramarabaraba arabaribarib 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 arabaribarib.
Shebelelelala. Shelebele toritarita. Shelebalo toriterita. Sholoboriterita. Shopala taritoriterita. Shokopara teriterita. Shopara teritorita. Shokala poreteritorita. Shopara toriterita. Shikara paratorita. Ratatatatata. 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 Pa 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 pa. Shapa pa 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 pa. Ratatatatata. Paratetetere. Shotororororo. Shededededededede.
Oh Lord, oh Lord. Oh, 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 oh. Karabakataya kataya kataya rakataya kataya kapakarataya kata rakataya taya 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 rataya parataya taya pakataya ta rakataya parataya rakataya pakatira rakopora sete shotorabakasiki shikiando shiamaroso biakoroso riatarina riakokora riakosite riakandara liarosoto likiriando liereteri mahurianda parosoriende karandira kerisori tarinara keriroso likaturi kiaora pariando terindere mandariso likoroso ratarina karasoto riakandara liakorise liandorinde mahirondo kiparatori rikindara manderese kiratara shandarata ikarandara ikandarasa ikindirise dorindara paritori ikarandora ikandora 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 ikarandori ikirindara ikaraporite ikarandori ikarandorire paratorinda ikarapaso ishakarata ikarasota ikarandora orikanda ishararara kararara karara Shama Elohim Adonai Shama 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 Shama,
You are Shammah,
Shama,
Shammah, Elohim,
Elohim,
Adonai,
Adonai,
you are Shammah,
Shama,
Shammah, Shammah, Yahweh,
Shama,
you are Shammah, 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 you are Shammah, Yesu, Shammah, Shammah, Yahweh,
Shama,
you are Shammah, Shammah,
Shama,
Shammah, Yahweh,
Shama,
Elohim,
Elohim,
you are Adonai,
Adonai,
Shammah El Shaddai,
Shama,
Shammah Yahweh,
Shama. Inua mikono yako hapo ulipo, ukiwa umesimama. Nashukuru kwa wale wote ambao wameingia rohoni kwa maana ya kuomba. Hata we mwenyewe unasikia sasa umeomba, kwa sababu unapoelekea lile lengo lazima utakutana na Mungu mwenyewe, sio nguvu zake. Mungu mwenyewe akiwa na nguvu zake, yaani uwepo wake, uwepo wake. Uwepo wa Mungu unakupa nafasi nzuri ya kuwa mnyenyekevu. Uwepo wa Mungu unakupa nafasi nzuri ya kufungua moyo wako mbele zake na kumwabudu katika roho na katika kweli. Maombi yanakuwa maombi, ibada inakuwa ibada, Mungu anapokuwepo kati yetu. Ndipo Biblia inasema ya kwamba walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa ajili yangu, nami nipo katikati yao. Mungu anatakiwa kuwa kati yetu, sio nguvu zake, yeye mwenyewe katikati yetu. Na hii inaponya afya ya mtu, hii inaponya roho ya mtu, hii inaponya maisha ya mtu, inarudisha uhai, Mungu akiwa kati yetu. Wakati huu katika uwepo huo wa Bwana, chukua tu sadaka yako, kila mmoja sadaka yako ya heshima mbele zake uliyemwabudu na unayemwabudu. Sadaka yako mbele za Mungu unayempenda na kumheshimu na kumwabudu. Na wale wengine sijui kama wamepewa bahasha za mafungu ya 10, tuweze kumtolea Mungu wetu. Kesho tena tutaendelea na maombi kama hivi, maombi ya kuomba kabisa Mungu akiwa kati yetu, sio kuomba wenyewe, Mungu akiwa kati yetu. Ninaomba wewe ambaye unasumbuliwa na maumivu ya kichwa ya upande mmoja, na ni maumivu ambayo ni serious sana, ya upande mmoja wa kichwa, njoo. Njoo, maana Yesu anakuponya tu hapa. Maumivu ya kichwa serious kabisa. Pokea uponyaji sasa.
Yesu Kristo aliyeko hapa, nguvu zake ziko hapa, yeye yuko hapa, nguvu yake iko hapa, akuhudumie sasa. Pokea mguso wa Roho Mtakatifu na uwe mzima. Pokea uponyaji, uwe mzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu uwe mzima. Katika jina la Yesu Kristo uwe mzima. Katika jina la Yesu Kristo uwe mzima. Uwe mzima, unapona, unaponywa. Na hiyo sababu ya maumivu ya kichwa, inawezekana umeumizwa sana, inawezekana umenyanyaswa sana, inawezekana umeumizwa sana. Ndiyo sababu ya maumivu hayo. Yesu akuponye sasa. Yesu aponye moyo wako. Sababu yoyote ya maumivu hayo, Yesu akaishughulikie. Parabakasotorakatarakashikiti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Hiyo hali usiwe nayo tena. Mungu akutengeneze, akuponye, akupe hofu yake, ukaishi maisha matakatifu yanayompendeza yeye. Katika jina la Yesu Kristo uwe mzima. Amen. Umepona. Rudi kwa amani, maana umepona. Mshangilie Yesu. Amen, amen, amen. Wale wenye zaka zao unaweza ukaja. Una fungu la 10 unataka kutoa, njoo ukatoe. Kama kuna mtu ana fungu lake la 10, njoo uweze kutoa. Lakini pia kama kuna mtu anataka kusapoti vipindi vya redio, naomba tu kapu la sadaka liletwe. Kama kuna mtu anataka kusapoti vipindi vya redio, basi unakaribishwa. Vipindi viendelee kuruka kupitia 88.5 Triple A usiku saa 3:15. Ebu njoo tu na sadaka ambayo weka hapa. Weka hapa. Sadaka ambayo Mungu amekujalia kuwa nayo ya hofu yako mbele za Mungu kwa ajili ya kazi yake na huduma yake, basi unaweza ukaja ukatoa. Njoo tu nikuombee kama yupo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya zaka. Kambariki mtu huyu na kumtendea makuu, jina lako litukuzwe kwake. Ukafungue milango mbele yake katika jina la Yesu. Asante kwa ibada hii ya maombi, asante kwa ajili ya siku ya kesho, asante kwa ajili ya siku ya Alhamisi, asante kwa Ijumaa, Jumamosi, lakini pia asante kwa ajili ya siku ya ibada ya Jumapili, kwa sababu neema yako iliyotembea Jumapili iliyopita itakwenda kutembea kwa viwango vingine, kwa sababu tunajifunza kukutafuta wewe, tukupate wewe, na tukikupata wewe, uwepo wako utakuwa kati yetu, kwa sababu utakuwa kati yetu. Pokea heshima zote na sifa. Kazi hii, huduma hii, kanisa hili nimeliweka mikononi mwako. Ninaomba ya kwamba ukapate kusimama. Roho Mtakatifu atende kazi kubwa ya kuimarisha na kutengeneza, kila uovu ukaondolewe katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Simama hapo ulipo.